Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, na siku ya leo tuko hapa Dodoma, tumepata semina ya kupitia sheria mbalimbali kupitia hawa wenzetu wa Legal and Human Rights Center, ambapo mimi binafsi ushauri ambao nimeutoa ni kwamba tunapokuwa tunachagiza masuala ya kisheria na haki za binadamu, ni vyema sasa LHRC pia ibebe ajenda ya ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa wanasiasa, hususan wanawake wanasiasa, kwa sababu kati ya vitu vikubwa ambavyo tunataka tufanye katika kuimarisha haki ni pamoja pia na haki ya kidijitali. Pale ambapo kunakuwa kuna ukatili wa kijinsia mitandaoni ambao ni mkubwa, unapelekea kufifisha na kudumaza ushiriki wa wanawake wanasiasa mitandaoni, kwa sababu tunapitia ukatili mkubwa sana ambao ni mahususi kwa sababu tu ni mwanamke. Naweza nikatoa tu mfano mdogo, pale ambapo mwanamke anawasilisha, hasa mwanamke mwanasiasa au tuseme mwanamke mbunge mwanamke anawasilisha kwenye mitandao ya kijamii hoja yake aliyochangia ndani ya bunge. Ile hoja inavyojadiliwa, haijadiliwi hoja katika muktadha wa hoja husika, bali inabadilishwa na inaanza kujadiliwa katika ujinsia, yani ke, jambo ambalo ni hatarishi, jambo ambalo linapelekea wanawake wengi wanasiasa kutoshiriki mitandaoni, na moja kwa moja inawanyima ile haki yao ya kutumia mitandao. Na zaidi ya hapo inaleta changamoto kubwa zaidi ya kufanya hata wale wanawake na mabinti ambao wanatamani waingie kwenye siasa wanarudi nyuma baada ya kuona wale wanasiasa wenzao yale ambao wanafanyiwa. Na nimeisema hii leo kwa sababu sijawasikia bado sauti ya LHRC katika hii ajenda ya kupinga ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa wanawake wanasiasa. Kwa hiyo mimi leo kwa unyenyekevu mkubwa sana nimewaomba hawa LHRC, nimewaomba pia MISA Tanzania, maana bahati nzuri alikuwepo mwenyekiti hapa, waone namna gani ambavyo watashirikiana na sisi kikundi cha wabunge vinara wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake wanasiasa. Asante.
Mimi naitwa Salome Wycliffe Makamba, ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga. Leo nimepata fursa ya kujadili kuhusiana na swala la mwenendo wa jeshi la polisi, hasa kwenye masuala mazima ya kutekeleza haki zao za kukamata na majukumu yao. Kiukweli ipo haja kubwa sana, na nashukuru kwamba sasa tumefungua mjadala wa kujadili namna ya kulivunja vunja jeshi la polisi kwa maana ya mamlaka yake. Kwa sababu mwisho wa siku ni principle of natural justice. Hauwezi ukawa unakamata wewe, unapeleleza wewe, unapeleka kesi mahakamani wewe. Haki tu sio kwamba itaonekana, yani itaonekana haki haijatendeka. Ni lazima, na sio kwamba sisi ndo tunaanza, labda pengine sisi tumechelewa. Nchi nyingi duniani zinafanya hivyo, zimeshatenganisha, na hata Zanzibar pia wako mbele kwenye jurisprudence hii ya uendeshaji wa jeshi la polisi, wako mbele kidogo. Uingereza wanafanya, wametenganisha. Kitengo cha upelelezi ni tofauti na kitengo cha polisi wale wanaohusika na kukamata, na pia ni tofauti na kitengo ambacho kinakwenda kupeleka kufungua kesi mahakamani kwa maana ya mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa hiyo ni lazima tuvitenganishe hivi vyombo ili kuweza kutoa kubalance mtu asionewe kwenye wakati ana haki yake iko questioned, asionewe. Kenya wanafanya, it's a best practice. Malaysia wanafanya. Kwa hiyo sio kwamba sisi tutakuwa wa kwanza, pengine tutakuwa tumechelewa kufanya jambo hilo. Na niseme tu na nitoe wito kwamba nikisema mimi Salome peke yangu nitaonekana kama ni jambo langu, lakini kwa mfano kwa kesi iliyotokea mfanyabiashara wa Lindi au Mtwara nafikiri, media ilifanya kazi yake, familia ilifanya kazi yake kutoa taarifa, media ikafanya kazi yake ika capture hiyo information ikaleta, serikali ikafanya kazi yake, bunge litafanya kazi yake, na wananchi nao wana kazi yao ya kufanya. Kwa hiyo huu ni mjadala ambao tumeufungua kama taifa. Tunamshukuru Rais ameizungumzia pia, inaonyesha kwamba kuna political will ya kuunpack jeshi la polisi na kutenganisha vitengo katika utekelezaji wa majukumu yao. Sasa ni wakati maalum Legal and Human Rights Center, watu hao wanaohusika na haki za binadamu wako on top of it. Ni wakati maalum sasa wananchi kutoa maoni yao, nini wanadhani muundo uweje, nani awepo kwenye idara gani, watu gani wahusike kwenye upelelezi, tume itakayoundwa, tume maalum ya kushughulikia ili tatizo la watu kufia au kuteswa kwenye mikono ya polisi. Hiyo tume itakayoundwa iweje, nani awepo, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, labda watu wa TAKUKURU, wananchi, NGOs. Lazima tutoe maoni kwa pamoja.
Ili tuweze kwenda pamoja kama taifa.
Una nafasi ya kupeleka hoja binafsi bungeni.
Naam.
Wewe kama mbunge huoni kwamba ni wakati mwafaka wa kupeleka hoja bungeni kuhusiana na muundo wa jeshi la polisi na matukio?
Kabisa ni muhimu, na nadhani hiyo ni moja kati ya avenue ambayo naweza nikaitumia mimi kuishinikiza serikali kuleta mabadiliko makubwa ya sheria ya jeshi la polisi ili tuweze kutenganisha haya majukumu, watu waweze kupata haki zao za msingi. Ninayo nafasi na nitaitumia.
Usisahau kusubscribe channel yetu.